Bombo kla mama sita, nimpende nani? Nimpende hii, nimpende nani? Nimpende yasiwe kama ya Wema Sepetu, siku magazeti.
E bana, Waswahili huwaga wanasema kwamba pombe sio chai, na kweli pombe sio chai. Angalia basi kitu ambacho baada ya Harmonize kuonekana ameposti video ikiwa inaonyesha amebeba chupa ya pombe, na baada ya muda mfupi kile alichoenda kukiposti ameandika kwamba "I told me you me and bad." Yani nimejaribu kuisoma sentence hii nikajikuta nacheka. Nimepata definition kwamba kwanza kusema kwamba nilijiambia mimi na Badi. Badi ni moja kati ya star ambaye anaitwa Marioo. Tukikutana mara 100 jua hiti zitakuwa 100. This is number one, is number four more 96 hit they are coming. Yani kwa namna moja au nyingine, hapa Kiingereza naona kama kidogo kilikuwa kimeanza kuchanganya, lakini pia lugha ilianza kuchanganyikiwa na pombe iliyokuwa kichwani, kwa sababu iliyokuwepo kichwani katika siku ya jana ilikuwa target ni kumtaja mwanamke ambaye alikuwepo ni wa ndoto yake, baada ya yeye hapo kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini ikawa tofauti kidogo. Kiingereza kikaanza sasa kuchanganyikana na vinywaji, yani Kiingereza kwa kifupi kikawa kimechanganyikiwa. Sasa hapo hivi ndio kile ambacho alikuwa ameenda kukiandika. Mchana alikuwa anaandika Kiingereza kizuri kabisa, ikafika jioni akaanza kuandika vile Kiswahili fulani, akaanza kuimba imba nyimbo za Diamond Platnumz. Muda ulipozidi kwenda akaanza kuandika Kiingereza. Kiingereza kile sasa ndio kimeanza kuleta utata, yani Kiingereza kikawa kimechanganyikiwa. Hapa ndo tukapata majibu kwamba mwamba kweli alikunywa Hennessy, na Hennessy alivyoinywa ikaanza kufanya kazi vizuri kabisa ndani ya mwili. Fanya kazi ndani ya mwili vizuri, Kiingereza kikachanganyikiwa. Kilipochanganyikiwa akaandika vitu ambavyo havieleweki kabisa. Sasa hapo ndicho ambayo utajiuliza, je, pombe ni chai au sio chai? Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, lakini target yake kubwa ilikuwa ni kwamba nilikuwa nimejiambia mimi mwenyewe kwamba endapo kama nitafanya ngoma 100 na Badi, yani Marioo, zote zitakuwa ni hit song. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.